Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunakutana hapa katika kipindi kizuri cha Campus Air, kipindi ambacho kinaandaliwa na Hope Media STU. Ni studio iliyo katika makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ikikuletea nyimbo mbalimbali zinazoimbwa na wanafunzi walio katika taasisi za elimu kuanzia primary, shule ya sekondari, lakini elimu ya kidato cha juu. Pamoja nao hatuachi wanafunzi walio katika vyuo vya kati pamoja na vyuo vya elimu ya juu. Hatuachi makundi na mtu mmoja mmoja ambao pia wanatenga muda wao wa thamani kwa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na ikumbukwe tu hawa ni wanafunzi wa Kiadventista. Na hivyo basi ninakualika ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho katika mfululizo wa kipindi hiki cha Campus Air. Na leo tunao TUCASA Mabibo Hostel, ndio tutaenda nao katika kipindi cha siku nzima hii ya leo. Na mimi ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikikusihi ushiriki pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na hivyo basi kabla ya kusonga zaidi, tusikilize wimbo mmoja kutoka kwa kwaya hii ya TUCASA Mabibo Hostel. Wimbo huu unasema Nimekombolewa. Karibu.
Nimekombolewa
Ninaamini mpenzi mtazamaji umebarikiwa sana na wimbo huo unaosema nimekombolewa. Pengine nikujuze kwa uchache, kwaya hii ya TUCASA Mabibo Hostel inao waimbaji zaidi ya 45 na mpaka hivi sasa wamefanikiwa kurekodi Santuri Muonekano ambayo ina nyimbo 9, lakini pia wanazo audio pia zenye nyimbo hizo 9. Waimbaji hao wamejielekeza kumtumikia Mungu kupitia shughuli mbalimbali. Wanashiriki mikutano ya Injili katika maeneo yao ya kanisa ambapo hawa wamesajiliwa chini ya kanisa la Ubungo Hill. Na hivyo basi sisi tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa vijana hawa ambao wako katika taasisi za elimu, lakini wanajitoa, wanatenga muda wao wa thamani na kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Hivi sasa tunapata tena nyimbo mbili kutoka kwao. Wimbo wa kwanza unasema Haleluya na wimbo wa pili unasema Jina Lake. Nitarejea kwako baada ya kutazama na kusikiliza nyimbo hizi mbili.
Njooni tumsifu Mungu watu wote, fadhili za Bwana ni za milele. Ametenda yale siyoelezeka, hatuna budi kushukuru Mungu. Njooni tumsifu Mungu watu wote, fadhili za Bwana ni za milele. Ametenda yale siyoelezeka, hatuna budi kushukuru Mungu. Haleluya, mfalme usifiwe Mwokozi, hakuna wa kufanana nawe Bwana wetu, sifa heshima ni vyako Mungu wetu, tutakusifu milele daima. Haleluya, mfalme usifiwe Mwokozi, hakuna wa kufanana nawe Bwana wetu, sifa heshima ni vyako Mungu wetu, tutakusifu milele daima.
Roho iliyoumia kwalo hutibika, chakula njaani pia raha tukichoka.
Nimeona mioyo ya watu waovu ikigeuzwa, watu wasiokubalika hata katika jamii wakibadilishwa. Jina la Yesu likirejesha tumaini kwenye macho ya watu waliokwisha kata tamaa. Kwa jina la Yesu, uchungu na chuki vimegeuzwa kwa upendo na msamaha. Nimemwona mama akilinong'oneza jina la Yesu masikioni mwa mtoto aliyelala kitandani kwa maradhi, na nimeona mwili wa mtoto yule ukipata afya na nguvu. Nimemwona mtu aliyekuwa katika kitanda chake cha kifo, na kwa kauli yake ya mwisho ndimi zake zilitamka jina la Yesu. Watawala wamejaribu kulimaliza jina hili. Wanafilosofia wamejaribu kulikataa jina hili. Wapinga Kristo wamejaribu kulifutilia mbali hata kwa damu ya wale waliolikiri jina hili. Ila bado jina la Yesu linasimama, na siku ya mwisho watu na mataifa yote toka enzi za Adamu watalikiri jina hili. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Oh, Yesu, jina tamu.
Mpendwa mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana na nyimbo hizo mbili ambazo zimeimbwa na vijana hawa wa TUCASA Mabibo Hostel. Unaweza kujiuliza kwamba mpangilio huu mzuri wa uimbaji, utunzi wake ni nani? Wanao walimu tofauti tofauti, lakini kwa uchache amekuwepo mwalimu Samuel Mhazini ambaye hivi sasa alishamaliza katika taasisi hii ya elimu, lakini pia kwa sasa wanaye mwalimu Jafet Nikolao ambaye ndiye anasimamia zoezi zima la kuhakikisha kwaya hii inaendelea kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi sisi tunawapa pongezi nyingi kwa kumchagua kumtumikia Mungu kupitia makundi haya ya wanafunzi. Na kama nilivyowajuza hapo awali, vijana hawa wanamtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Kila mwaka tawi hili la TUCASA Mabibo Hostel wamekuwa wakifanya mikutano ya Injili, kumtumikia Mungu kupitia mikutano ya Injili wakishirikiana na makanisa mahalia. Na hata hivi sasa, hivi karibuni, wanatarajia pia kuwa na mkutano wa Injili unaodhaminiwa nao wao wenyewe kuhakikisha kwamba kando ya kuimba basi wanamtukuza Mungu pia kwa kuwafikia watu kupitia mikutano hii. Na hivyo basi mimi nakupa tena nyimbo zingine mbili kutoka kwao. Wimbo wa kwanza unasema Namthamini Yesu, na wimbo wa pili unasema Tamsifu Mungu. Endelea kubarikiwa.
Namthamini Yesu Mwokozi wangu, kila siku naimba sifa zake. Kwake udhaifu unatoweka, yeye ni mwaminifu kwangu.
Kwenye shida unipa farijiko, yeye ni mwaminifu kwangu.
Heri wanaomtumaini Bwana, wana amani katika maisha yao.
Anaponya, aokoa kila anayemwamini.
Ahadi zake za kweli.
Tamsifu Mungu anipa
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umebarikiwa sana na mfululizo wa nyimbo hizi ambazo tumezisikia katika kipindi hiki cha Campus Air. Leo tumekuwa na vijana kutoka Mabibo, ni TUCASA Mabibo Campus. Ni vijana hawa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi sina la ziada. Ukitaka kusikia mengi zaidi na kusikia nyimbo nyingi zaidi, tafadhali tembelea YouTube channel yao, utabarikiwa. Sina la ziada, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Campus Air, na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU.
Pambano kuu kati ya wema na uovu katika siku zetu limekwisha funuliwa, nasi twashuhudia unabii kutimia. Mpinga Kristo sasa amekwisha funuliwa. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atatuongoza siku zote. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atatuongoza siku zote. Badiliko la siku ya Mungu ya ibada liligharimu damu ya watakatifu wengi waliosimamia sheria yake Mwokozi. Waliteswa wakitetea imani yao. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atatuongoza siku zote. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atatuongoza siku zote. Hata katika siku za mwisho tunazoziona, maandiko yasema ni nyakati za hatari. Heri ayasomaye na kuyashika kabisa Ya unabii atakuwa yu salama. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atakuongoza siku zote. Imarisha imani yako kwa Mwokozi Yesu, yeye atakuongoza siku zote.